Kukutana huku, cha kwanza kabisa ni kuweza kuangalia kwamba ni mbinu zipi ambazo ziweze kutumika katika kupambana na magonjwa haya ya moyo, hasa ugonjwa ule ambao ni heart attack ama shambulio la moyo.
Miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa na wataalamu ni kuhusiana na kufanyika mikutano hii mara kwa mara. Ninyi kama serikali sasa kiasi gani mmejipanga kuhakikisha kwamba wataalamu mnawakutanisha na wataalamu kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kuendelea kupata elimu iliyokuwa bora?
Ya, ni sahihi, hilo ni moja ya azimio kwamba kwanza huu ni mkutano kwa mara ya kwanza kabisa umeweza kufanyika nchini kwetu na umeweza kuwa kuratibiwa na taasisi ya Jakaya ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo sisi kutoka Wizara ya Afya, serikali kupitia Wizara ya Afya, tutahakikisha kwamba mikutano kama hii kila mwaka inafanyika kwa sababu kwa kuweza kutoa rasilimali ya fedha, lakini pia kuweza kutoa rasilimali nyingine, na lengo maalum ni kama lile nililozungumza kwamba ni kuhakikisha kwamba tunaleta wataalamu wengi na tunaweza kuwa na uelewa mkubwa wa tatizo hili na jamii yetu iweze kufahamu na tuweke mbinu mbalimbali za kuweza kujikinga na tatizo hili na hatimaye tuweze kuhakikisha kwamba wagonjwa wengi hawaongezeki ambao wana tatizo hili la shambulio la moyo.
Hali ya ugonjwa ikoje
Hali ya ugonjwa inaongezeka, na hii ningependa kuweza kuwaeleza wananchi kwamba unajua ugonjwa wa moyo hasa ili shambulio la moyo ni tofauti na magonjwa mengine ambayo utasikia una homa, unaharisha, unakohoa. Huu ni ugonjwa ambao shambulio la moyo inakupata mara moja, unasikia kifua kinakuuma au dalili nyingine yote, hapo hapo unadondoka na hapo hapo unapoteza maisha. Na sasa hivi wagonjwa wengi ambao almost asilimia kama 7 ya wagonjwa ambao wanakufa na magonjwa ya moyo. So tunapozungumza magonjwa ya moyo ni mapana, lakini tukizungumza shambulio la moyo ni ile heart attack. Ndio hili ambalo linaongoza sana katika kusababisha kifo. Tumeona hapa katika mkutano huu wenzetu wale wa KCMC wamewasilisha hapa takwimu zao ambazo zinaonyesha kwamba waliweza kuona wagonjwa asilimia 22 waliowaona wa moyo, asilimia 22 walikuwa na hili shambulio la moyo. Kwa hiyo nitoe wito na ari kwa wananchi waweze kufahamu kwamba ugonjwa huu unaongezeka kwa kasi kubwa sana na inatakiwa kuchukua jitihada za kuweza, kwa sababu ni ugonjwa ambao unazuilika. Umeona mikoa ya kanda ya kaskazini, ukizungumzia mikanda ya kuanzia Tanga, Kilimanjaro, Arusha, wapi, Dar es Salaam, ugonjwa huu ndio ambapo unakuta magonjwa haya ni mengi. Na niweze kusema hii ambayo ni jambo la msingi sana. Magonjwa ya moyo yanazuilika. Na kwa nini yameongezeka kwa kasi kubwa? Kuongezeka ni kwa sababu ya maisha ambayo sasa hivi tunaishi. Watu wengi wanaendesha magari, watu wengi wanavuta sigara, watu wengi wanakunywa pombe, alafu watu wengi hatuchukui mazoezi, lakini aina ya vyakula pia tunavyokula. Vyakula vingi vinakuwa na mafuta, kwa hiyo tunakuwa kwa sababu ya maisha yale yamebadilika. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa sana ni wananchi kuweza kutambua na kuachana na vile vitu ambavyo vinasababisha wao kuweza kupata magonjwa, kwa maana ya kwamba wale vyakula ambavyo havina mafuta mengi, lakini pia watu wachukue mazoezi, watu waache kuvuta sigara, lakini pia watu wengine wanatumia pombe. Kwa hiyo pia unywaji wa pombe sana ni kitu ambacho pia kinasababisha magonjwa kama haya, pamoja na sababu nyingine ambazo ni nyingi.
Tukatengeneza mfumo mzuri wa kuweza kugundua haya matatizo kwa kuwaelimisha madaktari. Mgonjwa anapopata mshtuko ghafla wa moyo anatakiwa katika nusu saa awe ameshapata matibabu ya kuweza kutanua ile mishipa na kuokoa maisha yake. Pili, tumeweza kuwaeleza uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo tuna mitambo mikubwa iliyowekwa hapa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini na pale Benjamin Mkapa. Hii mitambo ya cath lab inasaidia sana kutibu hilo tatizo la mishipa ya damu ya moyo. Kwa hiyo wagonjwa wengi hawaelewi, kwa hiyo ni vizuri waelewe wanapopata maumivu makali ya kifuani ambayo yanakwenda mkononi au yanakuja hapa kwenye taya, waweze kuja haraka hospitalini. Taasisi ya Moyo sasa hivi imeanzisha kitengo kinaitwa chest pain unit au kitengo cha maumivu makali ya kifua ambayo yana viashiria ya kupata huu mshtuko ghafla wa moyo. Madaktari na wauguzi wako pale muda wa masaa 24 hawatoki, na ile cath lab yetu sisi inafanya kazi masaa 24. Vile vile Taasisi ya Moyo itakuwa inakwenda kila mkoa na itafikia hata hospitali za wilaya kwa kutoa elimu kwa madaktari ili kuweza kuwasaidia jinsi gani ya kutibu hili tatizo la mshtuko wa ghafla wa moyo. Mkutano huu ulikuwa unaitwa kwa jina la Kiingereza First Term Conference katika mwaka 2025, na ilikuwa nasema time is muscle, yani kwamba unachotakiwa kwamba muda ni muhimu sana katika kutibu.